Karibu tena katika kipindi cha tatu cha podcast yetu, kuongeza uzalishaji na ufanisi. Leo tutazungumzia umuhimu wa kuweka malengo kwa mafanikio ya kweli. Tunajua kuwa katika maeneo yetu ya kazi, malengo yanaweza kuwa nguzo muhimu ya kufikia ufanisi na uzalishaji bora. Kila mmoja wetu ana ndoto na ana matamanio ya kufanikiwa katika kazi yetu. Kuanzisha malengo sahihi ni hatua muhimu katika kufikia mafanikio hayo. Malengo yanatupa dira ya mwongozo na yanatuwezesha kutambua vipaumbele vyetu na kutumia rasilimali zetu vizuri. Hebu tuzingatie mfanyakazi mmoja anayefanya kazi katika kiwanda chetu hapa Tanzania. Jane ana ndoto ya kuwa mtaalam bora katika uhandisi wa umeme. Anaweza kuweka malengo kama kujifunza mbinu mpya, kujiunga na mafunzo ya ziada na kufanya kazi kwa bidii kwenye miradi inayohusiana na uhandisi wa umeme. Lakini kuweka malengo tu haitoshi. Tunahitaji kuwa na mpango thabiti wa utekelezaji. Jane anaweza kuanza kwa kutafuta fursa za mafunzo na semina za uhandisi wa umeme. Anaweza kujiwekea ratiba ya kusoma vitabu na kuchunguza teknolojia mpya katika uwanja wake. Pia anaweza kujenga mtandao wa wataalamu wenzake na kushiriki katika miradi ya kujifunza kwa vitendo. Ni muhimu pia kufuatilia maendeleo yetu kuelekea malengo. Jane anaweza kuanzisha mfumo wa kufuatilia maendeleo yake, kama vile kuweka kumbukumbu za mafanikio yake, kutathmini utendaji wake na kufanya marekebisho kadri inavyohitajika. Tunahimiza kila mmoja wetu kuweka malengo, kuandika mpango wa kufikia malengo hayo na kuwa na nidhamu ya kutekeleza mpango huo. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kuona mabadiliko makubwa katika uzalishaji na ufanisi wetu katika maeneo yetu ya kazi. Hivyo basi, acheni tuazimie kuweka malengo ambayo yatatufikisha katika hatua nyingine ya mafanikio. Tukumbuke daima kwamba ufanisi na uzalishaji bora unategemea sisi wenyewe. Tujitume, tujipange na tuzidi kujiendeleza katika kufikia malengo yetu. Tuko hapa kusaidiana na kuhamasishana. Tuungane pamoja katika safari hii ya kubadilisha tasnia yetu na kuwa kichocheo cha mabadiliko makubwa. Asante kwa kujiunga nasi katika kipindi cha tatu cha podcast yetu, kuongeza uzalishaji na ufanisi. Tukutane tena katika kipindi kijacho ambapo tutajadili mada nyingine muhimu kuelekea kuboresha kazi yetu na kufikia mafanikio ya kweli.